Habari ya kuamka mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Naamini ya kwamba umeamka salama, Ijumaa ya kupendeza ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupea. Tuna kila sababu la kusema Mungu wetu ni mkubwa. Tunashukuru kwa kuweza kubarikiwa kuona siku ya leo. Wengi walitamani, lakini sisi tuko wazima na tumeona siku ya leo. Tunashukuru, hatuna kila sababu la kusema Bwana na asifiwe katika kiti chake cha enzi kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo. Mtazamaji, na kualika katika kipindi cha Manyunyu asubuhi ya leo. Kabla hujaingia katika shughuli zako, nikikuomba ya kwamba uweze kuungana pamoja na sisi wakati ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Ndolo atakuwa anatubariki kwa neno, na neno hili nafikiria kwamba ama naamini ya kwamba neno hili litaweza kukubariki, na neno ambalo litaenda kutufungulia njia siku ya leo, na neno ambalo litaenda kufungua misingi yetu, na neno ambalo litazidi kutuongoza na kutuweka tukiwa ima. Jina yangu naitwa Brian Nzioki, lakini kabla tujaenda katika kupokea neno lake Mwenyezi Mungu, naomba tukapate kikibao.
Tuseme nini, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ila tu kumshukuru Mungu. Kumbuka ametujalia uhai, na hii ni baraka na zawadi ambayo huwezi kuipata kwa hela. Ninajua ya kwamba na kuelewa vizuri sana, mimi nawe mtazamaji wangu tumabaki ya wengi, na si ati tu wazuri ama tunapendeza machoni pake Mungu, lakini kwa neema zake ametujalia kuwa hai. Nasema mara tena, karibu. Ni mimi wako Pastor Ndolo. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri ambayo ameniwezesha mara tena kupatana nawe mtazamaji wangu. Wewe ni mtazamaji wa maana sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Asante kwa kuchagua runinga tunayoienzi ya Undugu TV. Na zaidi ya yote, kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Na kuomba tukaandamane kwa pamoja katika kitabu cha Zaburi 34. Zaburi 34. Naomba kusoma mstari wa 10. Naomba kusoma mstari wa 10. Wanasimba hutundikwa hawana njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu kilicho chema. Nitarudia. Wanasimba hutundikwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji matulivu uniongoza. Mtazamaji wangu, unapojiandaa kuanza shughuli zako za siku na heka heka ya kwenda pale na hapa, Ni matarajio yangu mwisho wa siku ungependa kuweka chakula mezani. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, na anaamini ya kwamba hatapungukiwa na chochote kile. Bwana ndiye mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wako mtazamaji. Mahali tumesoma Zaburi mstari huo fungu hiyo ya 34 mstari wa 10. Wana simba, simba mchanga anaweza enda kichakani na akazunguka na akatembea asipate kitu. Kumbuka simba mchanga ana uwezo wa kukimbia masafa marefu, lakini Biblia inasema huyu simba anaweza kaa siku nzima, siku nzima asipate chochote, asipate chakula. Na inaendelea kusema, bali wamtafutao, bali wanaomtafuta Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Wanaomtafuta Mungu kwa roho na kweli, wanaomtafuta Bwana kwa roho na kweli, hawatakosa chochote kile, hawatakosa chochote kilicho chema, hawatakosa. Wana simba wanaweza kosa, lakini wanaomtafuta Mungu, wanaomtafuta Bwana ndani ya kweli na roho. Biblia inatuahidi ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, Bwana ndiye mchungaji wako, hautakosa. Usihofu mtazamaji wangu. Wewe unahofia, je, na vile maisha yamekuwa magumu, na vile maisha yamebadilika, kwa leo nitapata chakula mezani? Mtazamaji, usihofu. Huenda unahofia watoto kutosoma, mpendwa, usihofu. Huenda unahofia wewe ndiye tegemeo ya wazazi wako, wewe ndiye tegemeo wa familia yako. Nasimama kwa imani na kukuambia usihofu. Usihofu mtazamaji wangu, unaye Bwana aliye mchungaji wako. Na ndio Daudi anazidi na kusema, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki.
Baba yetu aliye mbinguni, mtazamaji wangu, mbona hofu inakuzidi? Unapatwa na mahangaiko ya hapa na pale, unahofia nini? Kumbuka maisha yako ya kesho, kumbuka maisha yako ya kesho yamo mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Unahofia nini? Daudi anazidi na kusema, naam, nijapopita kati ya bonde la ufa, ninapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Pita yetu na kila tutokapo na kuenenda kwa mienendo yetu, inatupasa tukumbuke ya kwamba tunaye Mungu anayetujali. Mbona hofu inakuzidi? Daudi anasema anapotoka na kuanza mwenendo wake, safari yake, anapochukua hatua, ajapopita kati ya bonde la mauti, anaamini ya kwamba hayuko peke yake, hayuko peke yake. Mara nyingine tunajisahau na tunaona ni kana kwamba tunakaa kwa uwezo wetu. Hapana. Na ndio maana Daudi akasema yeye hata hofu, sitahofu, kwa sababu ninaye Mungu, ninaye mchungaji wangu, na ataniwezesha hata mapito yawe namna gani. Kati ya bonde la ufa ataniwezesha, atakuwa pamoja nami, na anaamini ya kwamba atafaulu. Mbona hofu, mtazamaji? Bwana ndiye mchungaji wako, Bwana ndiye mchungaji wetu. Lazima tukae maisha ya kujua ya kwamba hata nyakati ziwe ngumu namna gani, hata nyakati zibadilike, mchungaji wetu Bwana wetu Yesu Kristo abadiliki na nyakati, abadiliki kama wanadamu. Marafiki wanaweza kubadilika, wazazi wanaweza kubadilika, watoto wanaweza kubadilika, lakini tunaye Mungu asiyebadilika. Tumtumaini yeye na yeye peke yake, kwa sababu ni mwaminifu na uaminifu wake unadumu milele na milele. Leo unapotoka, unapozianza shughuli za leo, unapoendelea na kazi zako, jua ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, Atakulisha, atakunywesha, atakuvika na atakuwezesha kwa kila hali. Hao watoto unaohofia jinsi utakavyowalea, usihofu mpendwa. Mtazame Kristo, kwa sababu anakupenda, anakujali hata zaidi ya unavyojijua wewe. Anayo mipango sahihi ya maisha yako. Hiyo mafikira yanayokuzidi na pengine unang'ang'ana kutoa maamuzi yasiyo ya haki, achana nayo, yakatae katika jina la Yesu Kristo, na mtazame Kristo aliye na jibu ya maisha yako. Mpendwa, usihofu. Tunaye mchungaji wa haki, tunaye mchungaji wa kweli, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Daudi anamalizia na kusema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, amenipaka mafuta kichwani pangu. Aandaa meza machoni pa watesi wangu. Pengine anaweza kuniambia, mchungaji, nimezingirwa na watesi wengi, nimezingirwa na maadui. Hiyo isiwe tisho kwako. Hata Yesu mwenyewe alikaa na wao, alikula na wao, alitembea na wao, lakini aliwashinda nguvu. Na ikiwa wewe ndiye mchungaji wetu, mbona uhofu? Pata nguvu mtazamaji wangu, na uzidi kumtumainia huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliye mchungaji wetu. Maisha yako ya kesho yako mikononi mwake. Maisha ya watoto wako, maisha ya wazazi wako. Hiyo ripoti pengine umeipata kwa madaktari sio mwisho. Kukosa kwa ndoa sio mwisho. Kupungukiwa kwa mapato sio mwisho. Bwana ndiye mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wetu. Usihofu mtazamaji wangu. Zidi kuendelea na mbele. Zidi kukaa maisha ya utakatifu, ukijua ya kwamba hata mbele ya maadui zako, hata mbele ya watesi wako, atakuandalia meza. Utakula na utakunywa, angali wanatazama tu. Daudi anamalizia na kusema, hakika wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha yangu. Mtazamaji wangu, ni kipi kigumu kinachokusumbua? Ni kipi kigumu kinakuzuia kutokumwamini Mungu? Na kuambia ya kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kumwamini Mungu na kujua ya kwamba Kuwazia mema, sio tu maisha ya leo, hata maisha yako ya kesho. Wewe unafungua macho yako kwa mtazamo wa huruma na unaona mbele hakuna matumaini, lakini mimi kama mtumishi wa Mungu kwa ujasiri na kutangazia, amini Mungu, mbele iko sawa. Bwana na akubariki na akutende mema. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, pokea sifa kwa kuwa wewe ni Mungu. Ulisimama na wote waliotutangulia mashujaa wa imani. Kwa unyenyekevu na kuomba ukasimame na watazamaji wote wa kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Zidi kuwaonekania kwa mapito yao na shughuli zote za siku. Mimina baraka zako kwao, wakanene wema wako, wakawe shuhuda kwa wengine. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Barikiwa sana mtazamaji.
Neno lenye uzima, neno la kupendeza ambapo tumefunzwa jinsi ya kusimama, jinsi ya kuendelea na jinsi ya kusimamia wokovu wetu. Ni wajibu wetu kama Wakristo tuweze kusimama na kuamini jina la Yesu. Jina la Yesu peke yake ni jina ambalo litaweza kutuokoa, ni jina ambalo litatupeleka mbele, ni jina ambalo litatupigania, ni jina ambalo litatetea maisha yetu. Naamini ya kwamba neno hilo limeweza kukubariki, neno ambalo litakuongoza siku yote, hata wakati ambapo tunaingia wikendi, ni neno ambalo litaweza kukuongoza hata tukiendelea kumalizia wiki hii, ni neno ambalo litazidi kutuongoza na kutufungulia njia. Nami naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atatembea pamoja na sisi. Nakushukuru kwa kuweza kushirikiana na sisi asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu na akakubariki, Mwenyezi Mungu na akakuongoze, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu na akunyeshee baraka. Nasi tunaamini ya kwamba ataenda kututendea mema na atatuongoza sisi sote. Hivyo basi nakutakia siku njema na siku yenye baraka, na zaidi ya yote upendo wake Mwenyezi Mungu uwe pamoja na wewe. Hadi hapo kesho, mahala papa hapa Undugu TV, majaliwa. Kwa heri ya kuonana.